Naitwa Mhandisi Advera Mwijage, ni mkurugenzi wa teknolojia za nishati jadidifu na mbadala, niko Wakala Nishati Vijijini. Sisi kama Wakala Nishati Vijijini pia tumeshiriki kwenye hili kongamano la 10 la joto ardhi. Lengo letu kubwa ikiwa ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha matumizi ya nishati jadidifu. Kama mnavyojua, joto ardhi pia ni aina mojawapo ya nishati ambayo ni jadidifu. Sisi kama wakala pia katika zile aina za nishati ambazo tunatoa fedha kwa maana ya ufadhili, na joto ardhi nayo imo, ni kwa bahati tu ambayo kwamba kwenye vyanzo vya mfano upepo, jua pamoja na maporomoko ya maji, waendelezaji wengi wa Kitanzania wamejitokeza pamoja na wa nje kwa ajili ya kuwekeza, na miradi ipo na inazalisha umeme. Kwenye upande wa joto ardhi hatujapata wawekezaji wengi wa kutosha, na tunashukuru kongamano hili limefanyika hapa nchini kwa maana ya kuonyesha fursa mbalimbali zilizopo Tanzania kwa ajili ya kuwekeza. Kwa hiyo sisi kama REA tuko tayari kusaidia katika ujenzi wa hii miradi kwa maana ya kuchangia kama tunavyochangia kwenye miradi mingine, lakini pia tunazo fursa ambazo ni za kukopesha waendelezaji hawa wadogo wa hii miradi ambayo ni ya nishati jadidifu. Kwa hiyo kama watajitokeza kwa ajili ya kuomba msaada, Wakala wa Nishati Vijijini upo na kazi yake ndio hiyo, kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa umeme katika gridi ya taifa, lakini kwa kutumia nishati ambazo ni jadidifu, na nishati hizi zinaunga mkono juhudi za utunzaji mazingira, lakini pia kutozalisha hewa ya ukaa. Kwa upande wa umeme vijijini tunaendelea vizuri, kwa sababu mpaka mwezi Disemba mwaka huu vijiji vyote vitakuwa vimefikishiwa miundombinu ya umeme, na miradi inayoendelea sasa ndani ya Wakala wa Nishati Vijijini ni miradi ya kusambaza umeme kwenye vitongoji. Kwa hiyo kama tunavyojua kijiji kimoja kina vitongoji kuanzia 5 mpaka 7. Kwa hiyo katika miradi yetu ya nyuma tulikuwa tunapita kwenye vitongoji 2 mpaka 3. Kwa hiyo bado kuna vitongoji unakuta kwenye kijiji 4 vingine na kuendelea, kutokana na ukubwa wa kijiji havina umeme. Lakini miradi inayoendelea sasa ni kwa ajili ya kuwafikia wananchi wengi zaidi katika maeneo yao huko vijijini.